Hifadhi ya jamii maana yake ni ndogo sana. Maana yake ni mfumo ambao umewekwa kwa ajili ya kukidhi majanga mbalimbali yanayoikuta jamii. Nafikiri mnafahamu tukiwa huko kwenye jamii kuna watu wanaugua, kuna watu wanafariki, wanaacha jamii, ya familia zao, kuna watu wanakosa kipato na kuhangaika. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha Watanzania wote wanafahamu maana ya hifadhi ya jamii na mifumo yake. Tuna mifumo mitatu mikuu. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa social assistance. Kwa maana serikali katika zile kodi inazopokea inatenga mafungu na kutafuta pia vyanzo mbalimbali ili kusaidia jamii ambayo haipo kabisa kwenye hifadhi ya jamii au ina mahitaji muhimu. Mfumo wa pili ni mfumo wa kujichangia, kwa maana wale ambao wako kwenye ajira rasmi sasa wanalazimika na sheria kuchanga kwa kutumia mishahara yao. Lakini mfumo wa tatu ni mfumo huu wa kundi kubwa la wajasiriamali, wakulima, wavuvi ambao sisi tunaita missing middle. Hawa watu tuliwamisi muda mwingi, hatukuwa tumewapa hifadhi ya jamii, wanajitegemea wenyewe huko kwenye mazingira yao. Sasa zamani kulikuwa kuna utamaduni wa solidarity wa jamii inaweza ikakaa ikasema tunamchangia mwenzetu fulani ana tatizo au tunaenda shamba pamoja. Huo mpango ulikuwepo, lakini tunavyozidi kwenda na dynamics za maisha, huo mpango unakufa kwa sababu vijana wanatoka vijijini wanakuja mijini na kadhalika. Kwa hiyo tukasema sasa hivi tuweke mfumo rasmi ambao utawafanya na wao wajichangie kama wale waliokuwa kwenye makazi na walioajiriwa kwenye ajira rasmi, ili waweze kupata kunufaika na fursa zinazotolewa ikiwemo mafao tunayoyatoa. Mwanafunzi sasa, wajibu wako ni nini? Wajibu wa mwanafunzi ni kujitambua kwamba NSSF inakujali. NSSF imeanza kujenga maisha yako ya sasa na ya baadaye. Kwa hiyo leo ufanye maamuzi ya kuanza kujichangia kwa hiari shilingi 20,000 ambao ni kima cha chini kupitia kipato chochote unachokipata. Najua kuna makundi mbalimbali, wengine wanasomeshwa na wazazi, wengine wanasomeshwa na wategemezi, lakini kipato kile chochote unachokipata ambacho huenda usingeweza kupata hii fursa ya kuweka akiba, ungekitumia kwa matumizi ambayo si sahihi. Hiki kipato cha 20,000 kinaweza kukuletea faida kubwa unapotoka kwenye mazingira haya ya shule. Kuna mafao mbalimbali tunatoa ambayo ipo chini ya mpango wa sekta isiyo rasmi, ikiwemo mafao ya uzee, mafao ya uzazi. Akiba yako unayoweka leo ni fahari yako ya kesho. Kwa maana gani? Unapoondoka hapa na certificate, umepata degree labda ya earth science and engineering, you go out with empty pocket. Sawa? You go out with empty pocket. Hakuna boom, hakuna mfadhili, hakuna baba, hakuna nani. When you go out, you meet some friends ambao they have pockets, they have everything. Wameshawahi fursa. Sasa wewe usipoiwahi hapa fursa, manake ukifika kule utagombania fursa ambazo ungezianzishia hapa, kule ukiingia unaingia tu kwenye maisha. Kwa hiyo naomba niseme kwamba NSSF inaanza kujenga maisha yako ya sasa ukiwa chuo na ukitoka, na baadaye wakati unafika uzee tutakapokukimu pale ambapo umekosa uwezo wa kufanya kazi, labda huaminiki tena kutokana na uzee. Kwa hiyo pale NSSF inasema tulia, tutakupa pension mpaka wakati ambao Mwenyezi Mungu ameamua kukuchukua. Kwa hiyo katika upande wa akiba tayari tumeshaanza kuwa na baadhi ya wanafunzi tumeshawaandikisha, tunawasisitiza pia wale ambao mlikubali fursa, basi anzeni kuchangia, kwa kuwa hiki ni kibubu kisichovunjika, kibubu cha kesho. Sio kibubu ambacho umesikia simu labda ya shangazi ana matatizo ukamwonea huruma ukampa. Ni kibubu chako wewe kesho, ambako shangazi hayupo, mjomba hayupo, nani baba hayupo, wewe mwenyewe unajitegemea na unaweza ikakusaidia pia kuanzisha biashara ndogo ndogo unapotoka shule.
20,000 ambayo imetamkwa hapa ni kwa mwezi, na endapo unapokuwa chuoni tayari umekuwa mjasiriamali na unafanya biashara, unaweza kuamua kuigawa ile hata katika kila siku. Kwa hiyo ukiweza kuchangia shilingi 1,000 tu na ndani ya wiki 3 unakuwa umeshamaliza.
Na hata ukiona kama hiyo inakupa shida, hata kwenye kwa wiki tu unakuwa umeshatengeneza mchango wako. Lakini niongeze kipengele kidogo kikubwa sana kwako wewe mwanachuo ambaye kesho na kesho kutwa unakwenda kule duniani, kule ambako unakuta kuna formula nyingi sana za maisha, lakini formula kuu ni ile ambayo unaitengeneza kutokea hapa. Sisi tunataka tutengeneze wajasiriamali wanaokwenda kutengeneza ajira za watu wengine, lakini sio wale ambao wanakwenda kutafuta kazi. Ukipata kazi ni jambo jema, lakini pale utakaposhindwa kupata ajira, basi usinyong'onyee. Tunakwenda kupatna na taasisi mbalimbali, mathalan SIDO pamoja na VETA. Au tunakwenda kushirikiana nao ili wakakupe ujuzi wa msingi wa kuanzisha shughuli yako na baadaye usimame mwenyewe. Na ndo lengo la kuanza kuja ku roll out hii program kutokea vyuoni.
Kile kidogo tunachokipata kinaweza kutusaidia, lakini ni kujipambanua tu na kufanya cost benefit analysis. Sawa eh? Cost benefit analysis. Kabla hujatumia hela yako umeshajiuliza niitumie kwa ajili ya nini? Kipi kitanisaidia, kitanifaa kwa kesho pia kiendelee kuwepo. Tunaweza tukawa tunawekeza sehemu nyingine ambayo haiwezekani kuwekeza. Lakini pia kuna masuala ya economic viability. Ninafanya jambo, kwa mfano, huwa bumu ikitoka hivi, huwa mara nyingi sana tunakimbiaga. Bumu ikishatoka tu utaona yani tunavyochanganyikiwa, si ndio eh? Wengine disco tunaanza kujaza kule mjini, gari taxi zinaongezeka hapo chuo, wanaoingia shoppers wanaongezeka na nini, si ndio jamani eh? Lakini baada ya muda fulani kanakuwa kama ni kipindi kampito, panakuwa kimya. Kwa mtu ambaye alifikiria sahihi kuhusu kesho yake au baadaye, hawezi kuingia kwenye hiyo changamoto. Na ndio maana unaweza ukajikuta hapa hapa chuo baadhi yenu jamani, watu wote tunaishiwa boom.